Kinjaa ni mbao, nikipunguza ni 10.
Nusu.
Nusu ni 10.
Kwa Wakenya wengi wenye mapato ya chini, mafuta taa ni dhahabu.
Sasa hiyo ni 30.
Na hapa kipimo ni kama dawa. Rose Achieng na Dorothy Kasioka wanaoishi mtaani Mathare wanawakilisha Wakenya wengi ambao wanategemea bidhaa hiyo muhimu nyumbani. Na ongezeko la bei ya mafuta taa limewachoma pasipofaa.
Ila hapo mwanzoni ulikuwa unaweza buy mafuta ya 30 bob upike nao lunch na urudi upike nao supper. Lakini saa hii hii ya 30 unapikia tu once.
Mtoto akihitaji wembe, wacha wampatie. Sasa hiyo wembe tunatukata sisi wote.
Taswira hii ni dhahiri kote nchini. Kaunti ya Kilifi mambo ni yale yale, na Wakenya wanalazimika kubuni mbinu za kumudu gharama ya maisha.
Tutabidi tutumie mshumaa sasa, maanake sasa mafuta yako ghali.
Mafuta taa sasa ni ghali kuliko hata dizeli. Serikali ilichukua hatua hii kukabili biashara ya kuchanganya mafuta taa na dizeli ili kuongeza faida, lakini waliobanwa wanaona ni hatua ya kuwakandamiza Wakenya wasiojiweza kifedha, kwani bei ya gesi pia iko juu.
Kani hiyo ndio inafanya waongeze bei ya mafuta, basi si wachunguzi hao wenye wanafanya hivyo washikwe ama wakatazwe, badala kuongeza juu wakiongeza bei inadhuru kila mtu.
Bunge lilipasisha mapendekezo ya ushuru ili serikali ipate fedha za kufadhili ajenda nne kuu za Jubilee. Na kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Kenya imeorodheshwa ya 6 barani Afrika miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya watu wanaoishi chini ya kiwango cha umaskini, ikiwa ni idadi ya watu zaidi ya milioni 18. Mzigo wa maisha kwa Wakenya unazidi kuwa mzito. Je, Wakenya wataubeba? Tunaposubiri majibu, ni muda tu utakaobaini. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.